Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika makala ya leo, mechi za leo AFCON. Leo ikiwa Jumatano, Juni 26 mwaka 2019, katika uwanja wa Alexandria saa 11:30 timu ya Nigeria The Super Eagles itajibwaga uwanjani na timu ya Guinea Syli National katika kinyang'anyiro ambacho mchezaji nguli wa Nigeria Wilfred Ndidi aliye na miaka 22 atategemewa sana pakubwa kuwaongoza vijana wa Super Eagles hadi katika ushindi. Watoto hawa wa Gernot Rohr wana imani kubwa sana kuwapiku watoto wa Paul Put wakiongozwa na mchezaji nguli wao Naby Keita mwenye umri wa miaka 24. Mpendwa mtazamaji, katika uwanja wa kimataifa wa Cairo kwenye muda wa saa 2 kamili, vijana wa Kaguta Museveni Uganda almaarufu The Cranes watajibwaga uwanjani na timu ya Zimbabwe The Warriors katika kinyang'anyiro ambacho kimesubiriwa kwa hamu na gamu kule Kampala na Harare. Mchezaji nguli wa Uganda na wa kutegemewa, mlinda lango, mzee wa kazi mwenye umri wa miaka 34, Dennis Onyango ndiye ambaye macho yote yako kwake kuhakikisha kwamba hakuna goli litapita langoni pake. Watoto hawa wa Sebastian Desabre wanaingia kwenye mechi hii wakiwa shingo juu baada ya kushinda mechi yao ya kwanza kwa magoli 2-0. Nao Shujaa kutoka Zimbabwe, The Warriors, watamtegemea sana mchezaji wao nguli Knowledge Musona mwenye umri wa miaka 28 kuhakikisha kwamba wanaupata ushindi ambao wana Zimbabwe kule Harare wanausubiri kwa hamu na gamu. Watoto hawa wa Sunday Chidzambwa, mwalimu na kocha wao wa kutegemewa, walishindwa kwa goli 1-0 kwenye mechi ya kwanza ya kinyang'anyiro hiki cha AFCON mwaka 2019 na timu ya Misri Mafarao. Na hivyo basi wanaingia kwenye mechi hii wakiwa na hasira za mkizi kulipiza kisasi kichapo hicho cha goli 1-0 walichopata kutoka kwa Mafarao. Uganda Cranes wanaingia uwanjani leo kifua mbele kama tai na shingo juu kama korongo kufuatia ushindi wao kwenye mechi ya kwanza waliocheza mnamo siku ya Jumamosi Juni 22 dhidi ya DR Congo Batoto Bamungu, na wakashinda magoli 2-0. Na kwenye uwanja huo huo wa kimataifa wa Cairo kwenye muda wa saa 5 kamili usiku saa za Afrika Mashariki, Mafarao wenyewe wenyeji wa kinyang'anyiro hiki cha Total AFCON mwaka 2019 wakiongozwa na mchezaji wao nguli Mohamed Salah mwenye umri wa miaka 27 na wakisimamiwa na mwalimu wao Javier Aguirre watajibwaga uwanjani na Batoto Bamungu The Leopards, chui wenyewe kutoka DR Congo, ambao kwenye mechi ya mwisho walishindwa na Uganda Cranes magoli 2-0. Watoto hawa wa Florent Ibenge wataingia uwanjani kwa unyenyekevu mkubwa baada ya kujaribu kiburi na maringo kwenye mechi iliyopita na wakaambulia patupu. Mchezaji wao nguli Yannick Bolasie mwenye umri wa miaka 30 ndiye anayetegemewa sana pakubwa na makongomani wote kule kuhakikisha kwamba timu yao ya The Leopards inawakwangura makucha makali Mafarao na kuwanyamazisha G kabla ya wao kuondoka uwanjani shingo upande, huku wakiwa wamejiinamia. Mpendwa mtazamaji, Hizo ndizo mechi za leo kwenye kinyang'anyiro cha Total AFCON mwaka 2019. Je, unaunga mkono timu gani ambayo itakupa ushindi maridhawa na kukufanya kwenda kulala unono huku ukiamka Simba mnamo siku ya Alhamis kwenye makala mengine kama haya ya mechi za leo AFCON?
I'm not one for taking chances, risking everything. But when I first saw you, I could feel every bone in my body begging me to leave, setting me to leave.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana.
Said hello
Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo.
came from something safe.
Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari, nikiripotia Sasa Africa Productions. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.